Sasa wizi wa hapa wa bilioni 1 na milioni 100 plus ambao umeibuliwa na mkaguzi wa ndani, leo mnaanza kumhamisha, mnamsimamisha kazi, haisimamiki, yani kila mkigusa haiwezekani. Mmeanza kumuondoa, sema sio mkuu wa idara, eti kwa sababu huna cheti. Sasa mimi namrudisha ukuu wa idara, wewe utaendelea kuwa mkuu wa idara, mkaguzi wa ndani. Fanya kazi yako, ibua na wala usijadili na mtu. Na nenda popote kwenye idara yoyote ndani hapa, uliza chochote cha matumizi ya fedha, na usisite. Na OCD huyu alindwe, asidhurike na hao. Na wewe ukiona kuna dalili kuna mtu anataka kukusumbua, tuambie kama fulani huyu namuona sana, kila nikienda kunywa soda anataka kuifuatilia glasi yangu. Maki anataka kumtilia sumu. Haiwezekani. Hatuwezi tukawaumiza watumishi waadilifu, waaminifu. Na huo hovyo huu wa watu wachache unawapaka matope nyie wote, kumbe nyie wote ni waaminifu. Sasa hili genge hatuwezi kudumu nalo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alikuja CAG hapa, kakagua, kaleta na ripoti, haijasomwa mpaka leo. Sasa zile fedha ambazo zimepotea bilioni 1 milioni 140 laki 4 94 elfu 442 ambazo kwa maelekezo ya CAG, na hatua hii ingetakiwa kuchukuliwa kabla, na hata kwa kusoma taarifa tu, ili angalau madiwani wangekaa waseme bora taarifa tumeshapata tufanye hili. Haikutokea. Sasa mimi naisoma mie. Mimi naenda tu kwenye hatua.